Bwana, tunaelewana vizuri? Ndio. Kina mama mnasema mipira na kera ikeli. Semeni wasikie, na kera ikeli. Mwanamke mmoja anasema mimi najiandaa shehe. Kama mwanamke nasimama kwenye nyumba na kwenda na ratiba 11 nishamaliza mambo ya kupika tayari, vyakula vya kwenye mapoti nishaweka, nishamaliza mtoto wa kike mimi nimejipangaje? 12 naanza kujifukiza udi, chumba nakigeuza kama theater room ili kwa ajili ya operation. Inafika saa 1 kimya, saa 2 nishajichafua vibaya mno, nitazamike. Mwanamke TV nitazamike, mwanamke ni mapambo nipambuliwe. Yuko wapi kunipambua? Anahangaika na vijiweni na mipira huko. Hivi na kera ikeri. Naendelea. Namba chatting za simu ulo kupitiliza. Wanaume tunakera chatting za simu. Kuna wanaume wana chat na simu mbele ya wake zao. Tena wana chat mpaka na mawala manini, yani yuko busy na simu, ukimsogelea niache mimi, anacheka na simu, wewe unakuwa kama katuni. Hii dhulma sio dhulma hii? Dhulma. Mpo mwenye mchezo mpo hapa ama mpo? Bwana, tusifanye dhulma. Dini haijaruhusu mwanamume awe huru afanye anavyotaka. Chatting za simu zimekuwa kero. Mwingine mpaka usiku yupo na mitandao mpaka anatoka nje usimkere. Au mnasemaje? Na hata ukimfikishia fukuto lako inakuuma, hakuelewi, anakudharau, anakuchukulia poa. Shehe hapa akatoa mada, moja ya sababu za kuvunjika kwa ndoa ni wanaume kuto kuheshimu hisia za nani? Wanawake wanalia sana kwenye majumba na wanaume hawasikii fukuto hili, hawasikii. Wao ni watemi. Na ukimnani sana anakutishia talaka, inabidi unyamaze. Unatabasamu huku unavuja damu. Inauma yumi. Wanawake mmeshika makali nyie kwenye ndoa. Wazee tumeshika mpini, ikitokea vuta nikuvute, anayeumia ni nani? Mwanamke ni mtu wa kulia tu. Tano, heka heka katika mathna. Unapofika msimu wa kuingia mathna, hizo heka heka zake hajaoa, hizo heka heka akioa itakuwaje? Anakurusha roho mpaka unakoma. Haya, twende namna ya kwanza. Kuna baadhi ya wanaume wanafanya dhuluma, ukiingia ukiweza, anakwenda kumdhalilisha mke wake mkubwa kwa huyo mke mpya. Anakunanga mke wangu gogo, ndio maana nataka nikuoe wewe, alijitingishi kaba kulila maharage. Yaani mwanamume anamshawishi mke mpya kumuoa kwa kumdhalilisha mke. Hizi tabia zipo hazipo hizi? Zipo. Ndio unakuta mke mdogo akija kwenye ndoa, aibu zako zote anazijua, anakunanga mpaka utakoma. Mpaka wengine ukajuaje habari hizi? Mme kesha enda kusema shoga yangu. Mwalimu, sijui unachezea simu hapo, tuko pamoja? Hii dhuluma sio dhuluma hii. Haya, ukiondoa hiyo, kuna wengine wanapitiliza haki za maandalizi. Wanapuuzia muda wa kuwepo nyumbani, kila muda kuongea na mchumba, hata kwenda kwa mchumba, yuko busy na mchumba. Mpaka unasema hapa hajaoa, akioa itakuwaje? Anakurusha roho. Mnasemaje, kweli uongo? Lakini wanaume wengine wanaanza kuzini kabla ya kuoa. Mmoja mwanakamati wa msikiti mkoa mmoja nimeenda, kaanza kumzini mwanamke hajamuoa, kamzini, afu yeye anaswalisha watu kazini. Sasa yule mwanamke mjamzito pia akimwambia nioe, anamsubirisha. Ramadhani inaingia, akamwambia bwana mimi usiponioa mwezi huu, Ramadhani inakuja na kwenda kupasua nazi msikitini, maji yamwagike. Yaani nakwenda kulisanua. Yule alipoona huyo kamaanisha, katangaza ndoa. Mathna. Shabani kawa mathna. Eti mfungo mosi mwanamke anafanya nini? Anajifungua. Jamii ikajua kabisa huyu mtu anaingiaga mbele msikitini anaswalisha, alafu ni mzinifu. Mijitu kama hii ipo haipo hii? Wanaume wengi wanaongeza ukiwenza wanaanza kuwazini wake wadogo, alafu ndo waoe. Haya, naomba niulize nyi wake wadogo mpo? Haya, mliolewaje? Balil insanu ala nafsihi. Wake wadogo mpo? Dadangu ulianza waje kablia au baadia?
Baadia bwana. Baadia.
Wanaume wenye mathna tupo?
Tupo.
Tulianza na kablia au baadia?
Baadia.
Jamaa, hizi hali tucheke lakini tutafakari sana.
Hizi hali mnaziona mzioni? Hii nilikuwa natoa mada dada mmoja nikasema mwanamke yoyote asiyemkubalia mume wake mke mwenzake, ndio akaja akaniambia shehe, muda mwingine na sisi hatukubali wake wapya. Akaanza kunieleza mmeo alivyoanza kumzini bi mdogo. Yule mwanamke alikuwa mjamzito kaenda kujifungulia kwao, mwanamume kamleta awala kwenye kitanda chake ndani. Yule narudi ndio kamtoa kampangia sehemu nyingine, anaendelea kugawa zamu kwa mke wa ndoa na nani na awala. Baadaye nao sasa anambia shehe, hivi mwanamke ndio mimi nitamkubali, nitampenda kwenye moyo. Wanaume atampenda huyo mwanamke? Kwa hiyo kuna vitu vingine na sisi tatizo, ila hatuambiani. Kila siku sisi tunawalaumu nani? Wanawake. Na ndio maana tukiwaita kwenye makongamano hawaji, wanafanya dhuluma alafu watemi kujua kwingi, mbele kiza. Hii dhuluma hizi sio mpango mzuri. Akajua, kamkwida mwanamume kaambia wewe hujanijua mimi wewe. Wewe hujanijua. Haya, jambo la kwanza kaache huyo mkeo. Kenda kampa talaka kwa amri ya mkewe. Jambo la pili, kachukue gari kwanza nenda kachukue duka na gari, rudisha. La kwanza. Mume haya tayari. Mnanielewa vizuri, MC mkatulilia machozi hapa. Kanione wasi hata simuelewi. Wewe umejikaanga mwenyewe, hutaki si michozi michozi. Lakini akamwambia sasa baada ya kuchukua vitu na kamwacha. Mwanamume anatumwa kama mtoto kenda kaacha. Wakati anamwacha yule dada yuko mjamzito. Sasa ndo nilirusha kipindi Africa TV. Unaona ndo akasikia akachukua akanipigia simu. Ambia shehe, hicho kipindi ulichokuwa unatoa, yani ulikuwa unaniambia mimi. Hivi sasa hivi nishaachwa na ujauzito, nateseka, mmekatia amri ya nani jamani? Ya mkewe. Ndoa za siri limekuwa bomu kwa wanawake leo baadhi yenu. Wanaume, mnasemaje hizi ndoa za siri? Zina ajenda gani? Hivi Mtume alikuwa kaziboresha ndoa za siri kwenye hadithi kwamba weni kwa siri alafu mfiche, mweke mambo sawa, ikikaa sawa ndo mlipue. Kuna hizo dalili? Mambo na sinawaulizeni hizo dalili zipo? Mtume kausia kwamba weni ndoa za siri msiseme, ili mweke mambo sawa kwa umri wote, tutakaa miaka 10 siri siri. Hiyo dalili ipo? Sijasema haramu, ya mnielewe vizuri. Ila ndio hizi ndoa za siri za sasa hivi. Watu wanaficha mpaka mnakuja kuleta matatizo kwenye mirathi. Dhuluma sio dhuluma. Sita, wanawake wasiozaa. Katika moja ya dhuluma, wanawake wengi mnateseka. Mwanamke ukiolewa, jamani, ndoa ikitokezea mtoto hapatikaniki, wanaoangushiwa jumba bovu kwamba tatizo la kutokupatikana mtoto nani? Ni wanaume, ni wanawake? Siku zote anayelaumiwa ni nani? Kumbe wanaume tunatakiwa tutambue hali nne: lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yashau yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhuku au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Hali nne. Allah, wengine atawapenda mtoto wa kiume, wengine wa kike, wengine atawachanganyia, wengine mtakuwa tasa. Utasa sio lazima awe mwanamke, hata mwanamume anaweza akawa nani jamani? Tasa. Unaweza ukapiga risasi mbegu zako haziui mchwa wala kunguni. Sio tu hamna, mimi natema risasi. Risasi zako zimekufa kenge. Seme siseme. Kenya mwaka juzi mwanamke mmoja kapigwa na mumewe kakatwa mpaka vidole. Kisa azai, lakini walipima hospitalini ilionekana mwanamume mbegu zake haziwezi kufanya nini? Kurutubisha yai, lakini mwanamume kang'ang'ania, hamna, mimi mradi natema nazalisha, kampiga mpaka kamkata vidole. Hizi dhuluma unazionaje? Zipo hazipo? Maisha ya ndoa leo yamekuwa mtihani. Ukiwa uzai shida, na ukiwa unazaa vitoto vinafuatana, unazaa sana kaa panya. Je, we uko wapi wema? Leo ukiwa uzai mpaka mawifi linajaza choo, familia nzima, mmoja kathubutu. Ah, jamani, yani kutokuzaa huku manyanyaso, mwanamume kenda kuzini. Kenda kuzini kule alikozini anakwenda kusema kabisa, mimi nimekuja kwako natafuta mtoto, mke wangu tasa. Mimi natafuta mtoto, mke wangu tasa. Ndio wimbo wenye mke anamwangalia, jua hili shamba limekuja lina mtoto hili. Basi mimi nataka 100,000, katoa. Mara hivi katoa. Mke alipopata ujauzito ana wanaume 7. Ana wanaume wangapi? Kachagua jinga katika yale, kalitafuta hili lenye kuimba mtoto. Kumbe mtoto sio wake. Ndio kampachika, anachikelea Yule mwanamke kujifungua, eti dada zake mpaka mama yake wanampenda yule wifi yao mwenye nani? Mwenye mtoto, na wanamshangilia, wamemweka status.
Ninyi mnasemaje? Maumivu sio maumivu haya? Wakati hujuma hizi zinaendelea, hata kupima mjafanya nini? Na hata kule alikuambiwa na mtoto, yule mtoto sio wake. Mwanamke huyu manyanyaso alivyozidi akaachwa. Baada ya kuacha kenda kuolewa kwingine kule, kesha sasa hivi na watoto wangapi? Wawili. Na yule mwanamke alipomwona yule mwanamume hela zimemwisha akamkataa na akaambia mtoto wetu kwa taarifa sio nani? Sio wako. Akome. Wanaume. Seme siseme. Tunamalizana hapa. Saba, michepuko. Naomba niwaulizeni, wanaoongoza kuanzisha michepuko kwenye ndoa ni nani? Ni wanawake, ni wanaume? Wanawake. Wanawake nyamazeni. Naomba wanaume tumche Mwenyezi Mungu. Tumefunga Ramadhani. Sikilizeni vizuri swali. Wanaoongoza kuanzisha michepuko kwenye ndoa, wanaoongoza sio wengi, kwa sababu kama wengi wanawake kiidadi duniani wako nini? Nazungumzia wanaoongoza kuanzisha michepuko kwenye mahusiano, kwenye ndoa, nakusudia ni wanaume, ni wanawake? Brother, swali liko wazi. Hebu tuseme basi, baba mtu mzima, hebu tusaidie. Wanaume ndio wanaongoza eh? Wanaume ndio, shehe usizuge. Wanaoongoza kuanzisha michepuko ni nani? Ni wanaume. Huo ndio ukweli, utabakia kuwa ukweli. Wanaoanzisha michepuko kwenye mahusiano ni wanaume. Wanawake wengi wanakuja kujibu mapigo baada ya mambo tena ndani. Wewe ukimwaga mboga na mimi namwaga nini? Ila mimi nawahusieni, kama mume wako kaanzisha michepuko, usimsaidie uovu. Sawa kina mama wa Kiislamu eh? Usimsaidie uovu. Haya, twende. Baadhi ya wanaume wanang'ata kama nyoka. Mmoja kazini mpaka mausigeli ndani. Kila usigeli analetwa anafagia mpaka na ujauzito. Naomba niwaulize wanaume sasa. Tunaenda kwenye majumba. Kuna mahouse boys na kuna mahouse Wanaoongoza kuwazini wanaoongoza kufanya mapenzi na watumishi kwenye majumba ni wake ama waume?
Girls.
Naomba nyinyi nyamazeni, maana wasi wanazuga, twende huko. Hapo umekubali sasa wanaume. Kesi nyingi mausigeli wanaziniwa, wanapewa ujauzito. Fedhea sio fedhea? Nini sasa haya mambo? Mmoja kamzini usigeli, kampa mimba, kajifanya kumtimua, kampangia chumba mtaa wangapi huko. Mke anakuja kuambiwa mwenzako kampangia chumba. Baya zaidi, mmoja kamzini mpaka shemeji yake. Yaani mdogo wa mke wake kuzaliwa baba moja. Yule dada alikuwa mjamzito, kafanywa operation kisu. Yani akaambiwa wewe usifanye kazi yoyote, ni bora uende ukahudumiwe. Akaona bora toke Dar es Salaam arudi Morogoro ahudumiwe mpaka zaidi. Kamtoa mdogo wake alomaliza form 4 aende Dar akalewa wale watoto wanaokwenda wapi? Shule. Shemeji mtu kampandisha cheo, kaanza kumzini. Miezi 6 tena mtu anarudi, anamkuta mdogo wake tumbo kubwa. Mdogo wangu mimba ya nani? Anasema mimba ya shemeji. Uislamu hauruhusu kuwaweka watu mathna waliozaliwa baba mmoja mama kwa wakati mmoja. Dini hairuhusu. Aidha afe ama umwache. Kama wewe labda umemwacha kaugua uchizi nini, sababu za kisheria, unaruhusiwa kwenda kumuoa mtu mwingine ndani ya nini, ya familia. Lakini sasa mdogo mtu kaziniwa. Na waulizeni kina mama, yangekukuta wewe ungefanyaje? Wewe usi na wewe yangekukuta ungefanyaje? Hebu tupe mrejesho. Namuuliza wewe usi na wewe hapo hapo. Wewe mwema ungefanyaje? Ja, nipeni majibu, mnasemaje? Nauma yumi. Hizi ndio dhuluma za kwenye ndoa. Mwingine kamzini mpaka shoga yake. Hawa mashoga shoga. Umekosa maneno kwa shoga yako na kwambia mume wangu anazungusha si mchezo. Bonge la Messi. Wewe kosa maneno anaenda katoe siri za ndani. Utamfanya huyo mwanamke mwenzako akatafute umesi akauone. Mmenielewa kina mama? Dhuluma sio dhuluma. Haya, baya zaidi ni mwanamke mmoja. Huyu mwanamke alijiwekea nadhiri, alisema maisha yangu sita, mwili wangu hautaguswa na mwanamume yeyote isipokuwa mpaka baada ya kufanya nini? Ya kuolewa. Mwanamke huyu akajitunza, vilikuja vishawishi kadhaa akavipangua. Mwanamke huyu kilichotokea sasa, akaja mume wa kumuoa, wakapima ukimwi, wakaonekana watu wako salama, wakaingia kwenye mahusiano. Baada ya kuoana, mwaka wa kwanza, wa pili, mjamzito, kliniki wameenda wote kupima.
Amezaliwa mtoto miaka 2, mtoto anaendelea kukua vizuri. Yule mke anaona afya yake haielewi, anakwenda hospitali kupima, anaambiwa CD4 zimeshuka, una virusi vya ukimwi. Mbona unachelewa kula dawa wewe? Mwanamke mwenzenu alivaa juba, alijitunza. Watu walimpa maneno ya kalamu mtaani, unajizeesha. Akamwambia acha nijizeeshe kwa ajili ya Allah, ninavaa. Ni mwanamke mwenzenu aliyepangua vishawishi, amekwenda kwenye ndoa na nadhiri yake akaibeba, sitaziniwa mimi mpaka niolewe na hatojua mwili wangu mwanamume yeyote isipokuwa ameondoa. Kumbe leo mwanamke mwenzenu sasa amevifuata virusi vya ukimwi. Amechukua namba yangu TV Imani, ananipigia simu, Dimoso, mimi nalia. Dimoso, unalia nini dada, mbona uongei? Mimi nalia. Ndio ananihadithia huu mkanda. Hivi ninavyokuambia kinachoniuliza sio ukimwi, nalia nitakwendaje dirisha la vidonge kukinga vidonge? Nitaweka wapi Uislamu wangu mimi? Wengine mlijitunza, mlivaa juba na nikabu, mmeenda kuolewa, kumbe wanaume vicheche. Mwanamke mwenzenu sasa anapiga simu, anasema ameshika msahafu, anasema akasali rakaa mbili kumshukuru Allah, na akashika msahafu mbele ya mume wake kumwambia anaelekea kibla, ya Rabbi, sijawahi kuziniwa na kama kwenye uzazi nilitoka nini salama. Naomba mume wangu, mimi ninaapa, mimi sio sababu ya kuleta ukimwi, naomba useme nani kaleta ukimwi, kama hata msahafu wape. Wallahi mwanamume kashindwa kuapa, anasema samani, dada mmoja ndo kaniambukiza. Kwa hiyo kuna unakuta mwenzako kaambukizwa, hasemi, kimya, yeye keshaanza kula dawa, wewe hujui. Kwenye ndoa, sijui mnayajua haya. Nimekwenda muadhara mmoja, nimepiga madai, wanawake wamelia, mmoja akaja akanambia, ni hivi ninavyokuambia mimi sasa hivi nakula vidonge shehe. Kuna wanawake sasa hivi mnakula vidonge kwenye ndoa. Mlikwenda kwenye ndoa kwa furaha, kumbe mlikuwa mnachekelea virusi vya ukimwi. Na juba lako na nikabu yako utaweka wapi uso wako? Wanaume, hii dhuluma sio dhuluma hii. Haya, uongo namba 8. Wanaume wengi waongo. Na wanakuambia mwanamke usipomdanganya huwezi kumuoa. MC upo? Mwanamke mmoja kaolewa, mme kamwambia uko peke yako, niko peke yangu ndio, kamuoa. Kumbe mwanamume ana wake wangapi? Kamsubiri mwanamke mjamzito, namwambia una moyo? Mwanamke kamwambia moyo nao na figo ninazo. Kwani unasemaje? Ndio anamwambia mimi na wake wawili, wewe watatu. Anampa taarifa hiyo mwenzake tayari tena mjamzito, alafu ana bed rest. Anajua huyu hawezi akafanya lolote, kesha anasa kwenye kamba. Na wewe ndio ulikuwa mtaani mashauzi, mimi siwezi kushare. Umeme mgao, maji mgao na mume mgao. Mashauzi yako yote kwisha. Siku na wanawake mnajifanyaga mimi ukiweza, mimi ha, labda wengine mimi ha, ha. Na nyinyi ndio muwe mfano nyinyi. Tuombe dua wanawake namna wawe mfano. Semeni inshallah. Semeni amin. Wanawake wanaokuleta nyodo kukande ukiweza ukiolewa nao uwakute. Semeni amin. Wewe dada, mbona uitiki nyodo wewe? Ya, mnanielewa vizuri eh? Haya ndio mazingira. Hivi ukishahisi sasa umedanganywa mnasemaje? Mmoja wanaulizana, bibi una mtoto? Sina. Mwanamume naye sina. Kaolewa, kumbe mwanamume ana watoto wawili wa zinaa kwa mawala wangapi? Ile anaingia kwenye ndoa anashangaa, anaanza kuga message za matusi. Mawala anamwambia hadi si utuzini utuzalishe kwa wewe mwingine na tuone kama utakaa hapo. Wanaungurumisha message za matusi. Unaoga message za matusi kuja kugundua kumbe mwanamume kazaa na wanawake wangapi jamani? Na sasa imefika mara inabidi wale watoto wamemtupia, inabidi awalete ule. Wewe ulipokuja kwenye ndoa mlihakikishiana kila mtu hana mtoto. Sasa mwenzako ana watoto wawili tena kwa mawala wawili, ushaanza kukuga matusi na unaandaliwa ule wale watoto. Mnasemaje? Ingekuwa wewe ungefanyaje? Hizi hadi mnaziona mzioni hizi? Haya, 9. Kubebeshwa majukumu. Moja ya dhuluma, sheria ya Kiislamu imetuwajibisha wanaume tuwajibike kwenye nyumba, kulisha, kuvisha, matibabu. Leo baadhi ya wanawake majukumu ya nyumba wamebeba wao, mnasemaje? Kuna baadhi ya wanawake mmekuwa kama mijike dume. Chakula cha nyumbani ujue nani, nguo ya mtoto, uniform ya mtoto, mtoto anaumwa, Ada za shule, wengine mpaka kodi ya nyumba ujue nani? Unateswa, unachoshwa, unatenga na mchicha. Nimekwenda Kondoa, wengi waliojaa sokoni ni wanawake. Nimekwenda Arusha, wengi wanawake. Nimekwenda Kigoma, nimekwenda Nzega, nimekwenda yani kila ninakwenda, nimeingia yani kote nakwenda, wanawake wote kilio chao kimoja. Wanawake mizigo imewazidi mpaka hisia na waume zao. Hivi mwanamke huyo atapata muda wa kupaka hiyo piko? Huo muda wa kwanza kujishaua? Wanawake wengi mna vizuizi kwenye moyo. Yaani mnajikuta majukumu ya wanaume yote mmeyabeba nyie. Bado mwanamume yote anaenda kuongeza mathna kutoka hapo thulatha. Wanaume, hii imekaaje mwalimu hii? Dhulma. Dhulma. Mwanamke lazimika ajue tenga la mchicha bila kupenda, na michicha yenyewe kutoka haitoki. Eti nimekwenda kwenye mwadhara mmoja, wanaume wanalalamika, shehe, waambie wanawake wanapenda sana vikoba. Wanapenda sana vikoba. Nikamuuliza, unalisha unalishwa? Ayo shehe, sasa usiulize. Unamlaumu mtu wakati majukumu ndani. Hii dhulma sio dhulma hii. 10, mahusiano ya kitemi. Wanaume wengi hawana urafiki na wake zao. Mwalimu hapa kapita vizuri, si ndivyo hivyo? Vipigo, matusi ndo maisha hayo. Umeona, wanaume wengi hawapokei ushauri wa nani? Wa wake zao. Ya mwisho, wanaume wengi hatufanyi juhudi kuboresha ndoa zetu. Ikitokea ndoa zinaandaliwa, nyinyi wanawake huwa mnafundwa. Mnaelezwa jinsi ya kwenda kuishi na nani? Haya, wanaume kuna mfumo wa kufundwa. Tunaandaliwa. Darasa zote wanaandaliwa wanawake kwa ajili ya ndoa. Je, wanaume wanaandaliwa? Mnaendaje kwa watu ambao hawajui nyie? Hivi nyie hamuoni kama ni tatizo hili? Mnaenda kwenye ndoa mkiwa na mimba, je, wanaume wanajua tabia mimba? Kijana mmoja amempiga mkewe teke la tumbo. Kenda kuoa, elimu ya ndoa hana, wakiitwa kwenye makongamano, utemi, ujeuri, kujua kwingi, kila kitu dalili, alafu dalili za mapenzi hawana. Sasa kilichotokea, kaenda kaoa, hana haya masomo. Mke mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, kichefuchefu, anaanza kusumbua. Anakwenda kwa mabibi, anamwambia mke wako mjamzito, ah sawa, karudi. Hajakaa tena mwezi wa tano, mfumo wa usumbufu umebadilika, mke mtemi. Kaenda kwa mabibi, mke wako ana mimba, haya sawa. Mwezi wa saba mke kazidi sasa, yani kazidi vituko. Mume hajaandaliwa, umeelewa vizuri eh? Sasa anakuja kutoka msikitini na rafiki yake wakale chakula, mke anamwona anakuja na mgeni, anakuja na mgeni wako hapa, kuna boy wa kuwapikia. Mgeni anamuuliza nani mke wangu, piga. Kasikia kwanza hapo kuna mwanamume wa kunipiga nyinyi wanawake wote nyinyi. Yule mwanamume alichofanya akamrukia mke kampiga teke la tumbo. Mimba miezi 7 kampasua chupa. Pale pale mwanamke anagaragara kumpeleka hospitalini pressure, mke anafariki dunia. Wanamuuliza kwa nini umepiga, kwa nini anatukana, kwani unajua na mimba, kwani mimba ndio sababu? Wakamuuliza, kwani nyie viongozi wenu wa dini wakati wanawaozesha hawajawapeni semina ya tabia mimba? Ngoja niulize Iringa, nyie wakati mnaoa viongozi wenu wa dini washawapa semina za ndoa? Mwalimu, sasa nini? Tukiweka program tunataka makongamano ya wanandoa, watu kuja hawaji, alafu unaenda unampiga mtoto wa watu teke la tumbo, unaua, elimu huna, ujanja mwingi, bidaa zingine unaziona, lakini ujinga kukosa elimu ya ndoa huoni. Kila kitu bidaa, bidaa. Yes, elimu ya ndoa nayo vipi? Hivi yani wahanga wakubwa wa ndoa ni nani? Ni wanawake ni wanaume? Na mambo 11 nimemaliza. Sasa naomba kidogo muinuke kidogo tukooe tumalize upande wa pili. Kama watu wa msikiti mmoja tu jamani huo. Sasa hivi kila mtu dini anajua, kusoma sijasoma na mdanganya. Ndio ujinga unaingilia hapo. Alafu kwenye dini huwezi kujua kila kitu. Kuna Waislamu wanajifanya wana hati miliki ya dini kwamba kila kitu wao wanafanya nini? Dini hakuna hati miliki. Kila penye mjuzi pana mjuzi. Wewe ukijua hivi mwenzako anajua vile. Hebu niache. Wana mama. Namba 1. Wanaume tunalia. Wanaume. Namba 1. Kijana mmoja Magomeni Dar es Salaam kamsomesha mwanamke, yani kampata binti akamwambia mimi sasa hivi bado nasoma, kama unanihitaji unisubiri nimalize nini? Masomo. Form 4 kamaliza, kafaulu. 5 kwenda 5 inaonekana wazee wake uwezo kumlipia hawana, na kijana keshamuelewa, wala hana haja kumzini, anamwandaa. Kijana yule kakubali kumlipia ada 5 na nini na 6. Wale wazee hela hawana, na wanaona kabisa kuna kijana anafanya nini, Analipa, ila wanakubali. Haya, kamaliza form 6, kumaliza form 6 kafaulu chuo. Sasa kwa sababu alisoma government nani private A level. Private ukisoma mikopo ya serikali unakuwa ufanye nini? Upate. Kwa hiyo mwaka wa kwanza chuo kikuu mkopo kakosa. Kijana kwa kuwa kajua anaandaa mke, mama mwenye elimu wa watoto wangu, kamlipia.